Hii ni taswira halisi ya kaunti ya Turkana wakati wa kiangazi. Kiangazi inayosababisha joto ardhini na katika mwili wa binadamu kiasi cha kulazimu mto Turkwel na Kerio inayotegemewa na mifugo, mimea na watu humu kukauka kabisa. Turkana kwa sasa inashuhudia vipimo vya nyuzi joto ya juu sana, kiasi kwamba mtu anaweza kufua blanketi na ikauke kwa muda wa dakika 45 tu. Sasa nyuzi joto ya Turkana imefika kiwango cha 37 nyakati ya alasiri na wakati mwingine hupita kiwango hadi nyuzi joto 41 wakati wa usiku, hali inayofanya watoto wadogo na wazee kulalamikia joto jingi mwilini na kupelekea watu walale nje ya vyumba vyao wakati wa usiku.
Sasa hapa kwetu ni jua kali, hata maji nakuwa moto, hata soda nakuwa moto, anakosa kitu chochote ile utaweza kukunya ile baridi.
Kutokana na hali ya kukosekana kwa vinywaji baridi vya kutuliza kiu, wakazi wameazimia kutafuta mbinu mbadala ya kuhifadhi maji yawe baridi ili kukata kiu kwa kujiundia jokofu ya kitamaduni kutumia kibuyu cha maji kinachoshonewa gunia ama matambara. Fundi James ni mtaalamu tajika wa kuunda friji ya kitamaduni na duka lake linapatikana hapa Lokiriama mjini Lodwar. Anatafuta gunia na kuikata kwa vipande. Hatua ya pili ni kutafuta kibuyu cha maji ambacho anakishonea kwa utaratibu na umakini gunia hii. Wakati huu wote kibuyu hiki hapa kikikusudiwa kubadilishwa hadhi na kuwa jokofu. Makasi na sindano inatumika ili kukata na kushona kuhakikisha gunia inatoshea vyema.
Watu wanatoka tu kila area ya hapa Turkana wenye tu wameelewa maana ya hii, wanakujenga tu, wanachukua, wanaenda wanatumia, wanaweka maji. Wakishaweka maji ndani ya hii jerrycan, wananyunyuza hapo kwa gunia hapa juu, na maji inatulia, inakuwa tu baridi kama ya fridge.
Jokofu lililoundwa kwa kibuyu cha lita 20 huuzwa nafuu ya shilingi 400, ile ya lita 10 ni 200 na ile ndogo ya lita 5 huuzwa shilingi 100. Kibuyu kinapojazwa maji, ni sharti maji mengine yanyunyizwe kwa utaratibu nje nje ya kibuyu. Hii inanuia kufanya gunia kuloa maji na kuwa baridi, hivyo kusababisha maji mtungini kuwa baridi. Mtungi wenyewe pia huwekwa chini ya kivuli mahala pakavu. Hii inasaidia maji kutulia pasi na kusumbuliwa. Kwingineko, kamba hutafutwa na kuning'inizwa chini ya mti hivi. Hii inasaidia upepo unaovuma kupepeta jokofu, kuleta barafu na kufanya maji yaliyokuwa moto kugeuka kuwa baridi kama ya barafu.
Si unaona iko safi, na hata ukikunya hakuna kitu kibaya chochote utapata kwa hii maji. Utasikia tu mapumziko kwa mwili wako, na jasho ile kenye ametoka kwa mwili yako hiyo ataisha, kwa sababu anaingia.
Itaonekana kama ukosefu wa ustaarabu na kutomakinika kiusafi sababu ya sura ya nje ya vibuyu hivi vya kuweka maji, lakini uhalisia wa mambo, Turkana mzima maji kutoka hapa inanywewa na 99% ya wakazi, kwani wengi wa watu hapa hawana stima na wenye stima hawana pesa za kununua majokofu ya kielektroniki.
Hata ukukunya hawezi kuaffect mwili yako, unasikia tu yawa mzuri. Lakini maji ya friji ukukunya anakupunga kifua, anakuzarisha, anakupea hata ugonjwa kwa kifua.
Kutokana na joto jingi katika kaunti ya Turkana, wakazi wametafuta mbinu mbadala ya kuhifadhi maji yawe baridi sawa na ya jokofu. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka kaunti ya Turkana.